Utukufu, unatawala, unaweza. Asubuhi ya leo tunakushukuru tena, tunakuabudu kwa kuwa wewe ni Mungu. Baba, pokea sifa zote, pokea utukufu wote, wacha ukainuliwe Mfalme, kwa ajili ya wema wako tena, kwa ajili ya uaminifu wako. Wewe ni mfalme wa ajabu, wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni mfalme wa utukufu. Tunakupenda, tunakuabudu Mfalme. Baba, ni nani mwingine wa kuabudiwa ila wewe Bwana? Ni nani mwingine wa kupewa sifa ila wewe Bwana? Ni asante kwa nafasi nyingine tena umetupa kuwa katika uwepo wako Bwana, kukuinua. Baba yetu ni wewe tu, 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 unastahili na unaweza. Baba yetu ni wewe tu, Baba yetu ni wewe tu, unayefaa, unayestahili wa kuabudiwa, wa kupewa sifa. Ninakuabudu, ninakuinua Mfalme, ninatangaza makuu yako. Asante kwa rehema na neema zako. Jina lako liabudiwe, jina lako lipewe sifa. Wacha uinuliwe Mfalme mtakatifu wa amani, kwa sababu ni wewe tu wa kuabudiwa na kupewa sifa. O Mfalme, ni wewe Mungu ishie milele, Bwana wa majeshi, Mfalme wa ajabu, unastahili, unatosha, unaweza. Asante Bwana, wacha uinuliwe Bwana, wacha uinuliwe Bwana. Ninakuinua he Yesu, ninakuinua he Yesu, ninakuinua he Yesu, ninakuinua Yesu, ninakuinua Yesu, ninakuinua Bwana wa milele, ninakuinua Mfalme wa falme, Baba Mungu na Baba mweza wa yote, unastahili kuinuliwa. You are worthy to be exalted, Lord. I exalt you, King of glory. I exalt you, Lord, this morning. I exalt you, Jesus. I exalt you, my Father and my God. Be exalted, be magnified, Jesus. Be lifted, my Lord and my Savior, my King, be lifted. Bwana na mfalme wangu, wacha uinuliwe. Baba yangu na muweza wangu, ni wewe tu wa kuinuliwa, ni wewe tu wa kuabudiwa, ni wewe tu wa kupewa sifa, ni wewe tu wa kutukuzwa, na hakuna kama wewe Bwana mwenye uwezo. Utukufu na sifa zirudi kwako, uaminifu wako utawale milele. Uinuliwe Mfalme, uinuliwe zaidi ya mawazo, zaidi ya fikira zetu, uinuliwe zaidi ya kuelewa kwetu, uinuliwe zaidi na zaidi Baba. Hakuna mwingine anayestahili kuinuliwa, hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa ila wewe Bwana Mungu mwenye uwezo, ila wewe Bwana Mungu unayestahili. Pokea sifa zote, pokea utukufu wote, heshima na adhama ikurudie. Mungu mwaminifu, uhimidiwe na kuinuliwa. Jina lako lipewe sifa, jina lako litukuzwe, Mfalme wa ajabu. Asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako mkuu. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Unatawala, unaweza, unatosha. Baba uinuliwe, Bwana mwenye uwezo upewe sifa, wacha uabudiwe mtakatifu. Bwana ni asante, tuko mbele zako kukuinua na kukuabudu. Mungu ishie milele, unayetawala, unayestahili. Ni sifa hizi zote ni zako, sifa hizi zote ni zako, sifa hizi zote ni zako, sifa hizi zote ni zako. Ee Bwana wa majeshi, sifa hizi zote ni zako Baba Mungu mkuu. Ni wewe unastahili sifa, ni wewe unastahili kuabudiwa, ni wewe unastahili kuinuliwa Jehova. Asante maana unatosha, unaweza, unatawala na unastahili. Mungu mkuu, pokea utukufu wote, pokea sifa zote, pokea adhama Jehova Jireh. Peke yako tu ndiye unastahili, peke yako tu ndiye unafaa, peke yako wewe ndiwe Bwana, peke yako wewe ndiwe muweza wa waweza, peke yako wewe ndiwe unayestahili. Unatawala, unaweza, unatosha. Hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna mwingine wa kuabudiwa, wa kupewa sifa ila wewe Bwana mwenye mkuu, ila wewe Bwana mwenye nguvu. Ni wewe peke yako Yesu, ni wewe unayetawala, ni wewe unayestahili, ni wewe unayefaa. Jina lako liabudiwe, lipewe sifa, liinuliwe, Mtakatifu wa watakatifu.
Wacha uhimidiwe Dhorima, wacha utukuzwe mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya upendo wako Bwana. Baba, unaweza, unatawala, unastahili. Kama sio wewe Bwana ambaye umejaa upendo, ambaye umejaa upendo, sisi hatungekuwa. Kama sio nguvu zako, kama sio uweza wako Bwana, kama sio wewe tuseme nini mbele zako? Kama sio wewe Baba yetu, tunaweza sema nini? Tunaweza zungumza nini? Baba, umejawa na rehema, umejawa na neema. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni mfalme wa amani. Asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako. Tawala, wacha Bwana ukainuliwe na kuabudiwa. Mtakatifu wa Bwana, enzi zote na mamlaka ni yako Bwana, heshima na adhama ni zako. Tunakurudishia utukufu wako Baba, tunakurudishia utukufu wako Baba, tunakurudishia utukufu wako Baba, tunakurudishia utukufu wako Baba. Peke yako unastahili na hakuna mwingine. Peke yako unafaa na hakuna mwingine kama wewe. Peke yako unastahili na wewe ni muweza. Wastahili kuinuliwa na kuabudiwa, wastahili kutukuzwa, mfalme wa ajabu. Asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako. Tawala maisha yetu Bwana, tawala mioyo yetu mfalme, tawala Bwana kwa uwezo wako, tawala hata fikira zetu. Acha fikiria zetu zikakufikiria wewe, acha fikiria zetu zikakutambua wewe, acha mawazo yetu yakakuwaze wewe, acha Bwana mawazo yetu yakakuegemea wewe, maana wewe ndiwe nguvu zetu, wewe ndiwe uwezo wetu, wewe ndiwe nguvu zetu, wewe ndiwe kila kitu kwetu, wewe ndiwe kila kitu kwetu.
Hakuna mwingine ila wewe, hakuna anayestahili ila wewe Bwana, hakuna anayefaa ila wewe Bwana. Peke yako unastahili, unaishi na unatawala Yesu, unastahili na Mungu unatosha. Bwana wa milele, hakuna kama wewe. Ni wewe tu peke yako Yesu, ni wewe tu peke yako Mfalme, ni wewe tu peke yako Simba wa Yuda, ni wewe tu peke yako mtawala wa watawala, ni wewe tu peke yako Mungu muweza wa
yote. Asante mfalme kwa ukuu wako, sifa zote na utukufu ni zako, zikurudie wewe Bwana mwenye uwezo. Utawale Bwana na kuinuliwa, maana ni wewe peke yako na hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, maana ni wewe peke yako na hakuna mwingine wa kutoshanishwa na wewe, maana ni wewe peke yako na hakuna mwingine aliye kama wewe. Milele na milele unastahili, milele na milele unastahili kuinuliwa. Baba, neema yako ni mpya kila asubuhi, neema yako ni mpya kila asubuhi. Bwana, ni nani mwingine kama wewe? Unatawala, unaweza, unastahili. Pokea sifa zote, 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 pokea sifa zote. Sifa hizi zote ni zako, heshima na adhama ni yako. Mfalme wa wafalme ni wewe peke yako. Mungu mwenye nguvu na uwezo wote ni wewe peke yako, na unastahili na unaweza, unatosha. Uinuliwe Bwana na utukuzwe, uinuliwe Bwana na uabudiwe Mfalme. Asante kwa rehema zako, asante kwa upendo wako Mungu. Wewe ukuu wako ni wa milele, unatawala na unaweza, unatawala na unatosha. Baba, asante kwa sababu ni wewe, ni wewe tu wa kuinuliwa, ni wewe tu Bwana. Hata miamba inakusifu, hata milima inakusifu, hata miti inapiga makofi ikisema kwamba ni wewe. Hakika Mungu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni wa ajabu Jehova, wewe ambaye hauna mwanzo hauna mwisho, wewe ambaye unayetenda mambo makuu, wewe ambaye unastahili Jehova. Ninakupenda, ninakuabudu Mungu, ninakupenda, ninakusifu Jehova. Tunakupenda na tunakutukuza. Kama Bwana huduma hii tunaegemea, tunategemea kwako Mungu mkuu, tunategemea kwako, enzi na mamlaka yetu tunategemea kwako, na tunatangaza unastahili, unastahili, unastahili. You are worthy, you are worthy, you are worthy my Father, you are worthy, you are worthy King of glory.
You are worthy, Lord of Lords. You are worthy, my Savior and my Lord. You are worthy, my King. Oh, none like you, Jesus. None like you, my Lord. None like you, Jehovah Shammah. None like you, Jehovah Jireh. None like you, King of Glory. None like you, Lord of Lords. It's you to be magnified. It's you to be worshipped, Lord. This morning, my Lord and my Savior, I magnify your holy name, King of Glory. I lift you, Jehovah Shammah. I lift you, Jehovah Jireh. I exalt your holy name, Lord. Be exalted, Lord. Be magnified. Be lifted higher, Lord. You are worthy to be worshipped, Lord. You are worthy to be exalted. None like you, Jehovah. There is none like you, my Father and my Savior. Oh, Lord, you are Alpha and Omega. Bwana mwanzo na mwisho wetu, King of Kings, Lord of Lords, Jehovah Elohim, Jehovah El Gibbor, Jehovah Yahweh, Jehovah Nisi, bendera yetu, Jehovah Yeshalom, Jehovah Rafa, unaishi, unatawala, unaweza, unastahili Bwana. Tukulinganishe na nini na nani? Baba, haulinganishi. Tumejaribu Bwana wanadamu tumeelewa wana udhaifu wake. Tumejaribu Bwana pande zote, tumeelewa wafalme, tumewajaribu wa dunia hii, tumeelewa wana udhaifu wake. Lakini wewe Bwana Mungu mwenye nguvu, hauwezi linganishwa, hauwezi fananishwa, hauwezi fananishwa. Unayetenda mambo makuu, unayetenda mambo ya ajabu, unayetenda miujiza Baba, unayetenda mambo ya ajabu, unastahili na unaweza, unastahili na unatosha. Asante Bwana, asante. Nafasi yako haiwezi chukuliwa na mwingine. Nafasi yako hakuna mwenye anaweza. Nafasi yako ni yako Bwana. Biblia inasema kwa Isaya 60 mstari wa 66 mstari wa kwanza ya kwamba mbingu ni mahali pako pa kuweka kichwa na miguu ni mahali pako pa kuweka miguu. Tutakutengenezea hekalu ya namna gani itakayokufaa. Bwana mwenye uwezo, kuna maanisha kwamba wewe ni Alfa na Omega. Bwana hauwezi Jehova, hauwezi linganishwa. Wewe unaweza kubebeka na Bwana Jehova Jireh haueleweki. Bwana mwenye uwezo, nguvu zako ni za milele, unastahili Bwana Jehova. Baba ni asante kwa sababu unatosha, unatosha, unatosha. Na Baba, ndio maana tunakuabudu, ndio maana tunasema ni asante, ndio maana ninasema ni wewe Bwana, ndio maana ninasema wewe ni mfalme, ndio maana ninasema wewe ndio Mungu mwenye nguvu, ndio maana ninasema wewe ni mtawala wa watawala, ndio maana ninasema Bwana unaishi milele, ndio maana ninasema wewe ni Bwana, ndio maana ninasema wewe ni Mungu, ndio maana ninasema wewe ni Jehova, ndio maana ninasema wewe ni Jehova Shammah, ndio maana ninasema wewe ni Jehova Jireh, ndio maana ninasema wewe ni Jehova Rapha, ndio maana ninasema wewe ni Jehova Esokimbe, ndio maana ninasema wewe ni Jehova Elohim, ndio maana ninasema wewe ni Jehova El Gibbor, ndio maana ninasema wewe ni Jehova Yahweh, ndio maana ninasema wewe ni Jehova Bwana mwenye uwezo. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe mtakatifu. Mungu mkuu ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe unastahili, ni wewe unafaa, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe wa kuhimidiwa Bwana. Ninalihimidi jina lako, nalihimidi jina lako, nalihimidi jina lako, nalitukuza, nalienzi, naliabudu, nalipa jina lako sifa. Ni jina la kuaminika, ni jina lenye nguvu, ni jina lenye uwezo wote, ni jina lenye mamlaka, ni jina lina nguvu. Hili jina likitajwa Bwana, mapepo inaondoka. Hili jina likitajwa Bwana Jehova, amani inapatikana. Hili jina likitajwa Bwana, suluhisho inapatikana. Jina ambalo ni jibu la maisha yetu, jina ambalo ni la kuaminika, jina ambalo ni la kuinuliwa. Jina lako pekee Yesu, jina lako pekee, the name Jesus, the Name Jesus ni ngome imara, wenye haki wanakimbilia na wanapata amani, wenye haki wanakimbilia na wanakuwa salama, wenye haki wanakimbilia na wanakuwa na nguvu. Wagonjwa wakikimbilia jina hili wanapona Bwana, waliofungwa wakikimbilia jina hili wanapokea nguvu. Baba, jina lako pekee, jina lako pekee, jina lako pekee, jina lako pekee Baba, ni jina lako tu, ni jina lako tu, ni jina lako tu linalozidi majina yote, linaloshinda majina yote, jina la nguvu na uwezo, jina la mamlaka yote, jina lenye heshima Baba, jina la kuaminika, la kuinuliwa, la kupewa sifa. Tunaliabudu jina hili, tunalipa jina hili sifa, tunalitukuza jina hili, tunatangaza jina hili Baba, ni jina lako pekee, ni jina lako pekee, ni jina lako pekee, ni jina lako pekee. Your name, your name, your name, your name, King of Glory. Your name is strong tower. Your name is strong tower. Your name is strong tower. Ni jina lako ni ngome, ni ngome imara, ni ngome ya kuaminika, ni ngome ya ulinzi, ni ngome ya baraka, ni ngome ya nguvu. Jina lako Baba, jina lako Yesu, jina lako mfalme wa wafalme. Na tunalitangaza jina hili asubuhi ya leo, tunalitangaza jina hili asubuhi ya leo, tunaliabudu jina hili asubuhi ya leo, tunalipa jina hili sifa, jina la nguvu na baraka na uwezo, jina la mamlaka yote. Baba, ni asante kwa ajili ya jina lako. Baba, ni asante kwa ajili ya jina lako. Unastahili Jehova. Twaliinua jina hili, twaliinua jina hili, twaliita jina hili. We call upon your name, Lord. I call upon your name this morning. I call upon your name in our family, in our family. I call upon your name in my children, Lord, in our children, Jehovah, in our businesses. I call upon your name. I call upon your name in that sickness. I call upon your name. I call upon your name. Oh, thank you, Jesus. Thank you for your name. Thank you for your name, Jehovah. Thank you for your name, King of Glory. I call upon your name. Your name is a strong tower. Your name is a strong tower. Jina lako ni ngome imara. Jina lako ni ngome imara, nasi tukilikimbilia Baba, maisha yako yetu yanakuwa salama. Nasi tukilikimbilia mambo yetu yanakuwa sawa. Unapokuwa enzini vitu vinakuwa sawa. Unapokuwa enzini mambo yanakuwa sawa. Unapokuwa enzini mambo yanakuwa ya baraka. Tunaliita jina lako, tunaliita jina lako, tunaliita jina lako, tunaliita jina lako. Kwa mwaka wa 2026 tutaegemea jina lako. Kwa mwaka na miezi yote 12 tutaegemea jina lako. Tutaliabudu na kuliinua jina lako, tutalitukuza jina lako, jina lenye nguvu na uwezo, jina la mamlaka Baba. Hili jina ndilo tutaegemea, hili jina ndilo tutategemea, hili jina ndilo tutakaloliabudu, hili jina ndilo tutakalolitukuza. Na hata majira haya kwa ulimwengu wa kiroho tunatangaza jina lako. Kwa ulimwengu wa kiroho tunatangaza jina lako. Sio mapepo tena, ni jina Jesus. Sio shetani tena, ni jina la Yesu. Sio wachawi tena, ni jina la Yesu. Tunatangaza jina lako, tunatangaza jina lako, tunatangaza jina lako. We proclaim your name, Lord. We proclaim your name, Jehovah Shammah. Natangaza jina lako kila maeneo na kila vijiji na kila nyumba na kila kona na kila barabara. Tunatangaza jina lako kwa mabarabara zetu, jina lako litangulie kwa nyumba zetu, kwa mashule zetu, jina lako litangulie kwa hiyo safari, kwa hiyo kazi, kwa hiyo biashara, jina lako litangulie. Tunatangaza jina lako Jehova, ni jina lako, ni jina lako, ni jina lako.
Tutalitangaza asubuhi, tutalitangaza mchana, tutalitangaza jioni. Hatutachoka kwa kutaja jina lako, hatutachoka kwa kutaja jina lako, hatutachoka, maana Baba umetupa siri na ukatuambia tunapolitaja jina lako mapepo, mashetani zinahama, zinaondoka. Kwa hivyo Bwana, tuna kazi ya kulitaja jina lenye nguvu, ya kulitaja jina lenye uwezo, ya kulitaja jina lenye mamlaka, ya kulitaja jina la uwezo. Tunalitaja hili jina, tunalitaja hili jina, tunaliabudu, tunaliinua, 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 tunaliinua. We exalt your holy name, we exalt your name, we exalt your name, we exalt your name. I exalt your name, I exalt your name, I exalt your name, I exalt your name. Only your name, Lord. Jina lako peke yake, jina lako peke yake, jina lako peke yake. Unaishi, unatawala, unastahili Bwana. Baba, unasema tukikuinua, tukiliinua jina hili, utavuta vitu kwetu, utavuta watu wa utajiri, watu ma destiny connector, ma destiny helper, utawavuta kwetu. Na Baba tunawataja, na Baba tunataja jina hili, ngome imara, ngome imara, strong tower, ngome imara, strong tower. Your name, Lord, your name is Yahweh, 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 Lord, your name is Yahweh. Jina lako ni Yahweh. Yahweh tunakuabudu, Yahweh tunakutukuza, Yahweh tunakupa sifa. Mungu aliyeko, Mungu atakayekuweko milele na milele, haubadiliki, haubadilishwi na majira, haubadilishwi na vitu vingine. Your name is Yahweh. Jina lako ni Yahweh, jina lako ni Yahweh, jina lako ngome imara, uwezo wetu, nguvu zetu, mamlaka yetu, neema yetu, kibali chetu. Jina lako Baba pekee unastahili kuabudiwa. You are worthy to be lifted. You are worthy to be exalted. I exalt your holy name, Lord. I exalt your holy name, Jehovah. I exalt your holy name, Jehovah. Hili jina Baba likitajwa kwa manyumba zetu, zikitajwa kwa maisha yetu, zikitajwa hapo mahali tupo, zikitajwa hapo mahali tumelala, zikitajwa hapo mahali tunafanya biashara, zikitajwa hapo mahali tunafanya kazi, zikitajwa hapo mahali tunafanya mahuduma, zikitajwa hapo mahali, kwa hiyo gari, kwa hiyo nyumba, kwa hiyo biashara, kwa hiyo maisha, hili jina likitajwa kwa huyu mgonjwa, Baba, uponyaji unaonekana. Tunalitaja jina lako, jina lenye nguvu na uwezo, jina lenye mamlaka yote, jina la kuaminika. Tunalitaja jina hili, tunalitaja jina hili. Oh, your name, your name, your name, your name, your name, Lord. Your name, your name is Yahweh. Your name, Jehovah. Jina lako, jina lako, jina, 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 jina lako ni jina tu, ni jina lako, jina Yesu, jina Yesu, jina Yesu lapita majina yote, jina Yesu lapita majina yote, jina Yesu la kuaminika, la huruma. Hili jina limejaa huruma, hili jina limejaa uwezo. Baba, ulipoenda kwa yule mtu aliyekuwa ametengwa na watu miaka Bwana 38, ulipofika pale, maana jina lako ni huruma. Your name is mercy. Ulimuonea huruma, ukamwambia beba godoro lako. Mama ambaye alikuwa ameteseka Bwana kwa miaka 12, ametengwa na mume wake, ametengwa na watoto wake, ametengwa na familia yake, lakini alipokimbilia jina lako, alipokimbilia jina lako Bwana, mambo yake yakawa salama, mateso yake yakaisha. Na sisi asubuhi ya leo tunapolikimbilia jina lako hatutaaibika Baba. Tunapolikimbilia jina lako hatutaaibishwa Yesu. Tunapolikimbilia jina lako tutapata heshima. Wakati punda ilikubeba Bwana, ilibeba jina lako, ilikubeba wewe mfalme. Punda ilipata Kuheshimika, punda ilipata kupewa heshima. Baba, kama punda ilipata heshima, je, sisi tukilibeba jina lako, tutalibeba kwa mioyo yetu jina lako, tutalibeba kwa mawazo yetu jina lako, tutalibeba jina lako na tutatangaza jina lako kila asubuhi, kila mchana na kila jioni. Tutatangaza jina lako kila mara. Baba, hatutachoka kwa kulitaja jina hili, hatutachoka kwa kulicognize this name, kwa jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu Bwana. Umesema ya kwamba kila kitu tunachokifanya basi tukifanye, lakini tukitumia jina. Tufanye kila kitu tukitumia jina, na tunatumia hili jina, tunatumia hili jina. Hili jina ndilo ufunguo wetu, hili jina ndilo access ya mbingu. Maana umesema hakuna atakayeingia kwa Baba asipopita katika jina langu. Bwana, hili jina ndilo ufunguo wa maisha yetu. Hili jina ndilo ufunguo. Umesema kwa Marko 16:16 ya kwamba Bwana Jehova, kupitia kwa jina hili tutakemea mapepo, tutafunga kila nguvu, na hata kama kuna hatari iliyoko haitaweza kutuudhuru Jehova tunapolitumia hili jina. Kwa hivyo siri ambayo tumeelewa ni kutumia jina lako, siri ambayo tumefahamu ni kutumia jina lako, siri ambayo tumeelewa ni kutumia jina hili. Kumbe hili jina ndilo kibali, kumbe hili jina ndilo access, kumbe hili jina ndilo ufunguo wa kila kitu, wa kila mahali. Baba, tukitaka utajiri hili jina, tukitaka maendeleo na kufanikiwa hili jina, tukitaka maisha mazuri hili jina, tukitaka maisha ya baraka ni hili jina, tukitaka Bwana maisha marefu, tukitaka Mungu kuishi bila kufa, Baba ni hili jina, hili jina pekee Baba Jehova halina uzito, halina uzito. Maana maandiko inasema kwa Mathayo Bwana 11:28 ya kwamba njooni kwangu wenye kulemewa na kubebeshwa mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jina lako ni pumziko, jina lako ni pumziko la maisha yetu, jina lako ni pumziko la mioyo yetu, jina lako ni pumziko la maisha yetu. Baba, tunalitaja jina hili, tukilitaja tunapumzika, tunapumzishwa, tunapumzishwa, kila mizigo tumebebeshwa, kila rahana na mikosi na magonjwa tumebebeshwa. Lakini umesema Bwana kwa urahisi ya kwamba tukilitaja jina hili, ya kwamba tukilitaja jina lako mambo yote yanakuwa sawa, mambo yote yanakuwa Bwana sawa. Baba, tunalitaja jina hili Bwana, tunalitaja jina hili, jina ambalo ni ngome imara, jina ambalo ni uwezo wetu, jina ambalo ni mamlaka yetu. Tunalitaja jina hili, tunalitaja jina lako. Asante kwa ajili ya jina lako. We glorify your name, Lord. We glorify your name. We glorify your name, King of Glory. We glorify your name, Lord of Lords. We glorify your name. Tunaliinua jina lako. We glorify your name. We glorify your name. We glorify your name. We glorify your name. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. We glorify your name. Baba ni asante, unastahili. Baba Mungu, hakuna kama wewe. Unatosha Bwana. Unaweza Mfalme. Asante kwa rehema zako. Asante kwa uaminifu wako. Pokea heshima yote Baba. Pokea heshima yote Baba. Pokea nguvu zote. Pokea uwezo wote. Ni wewe tu mamlaka yetu. Bwana wa milele, ni asante kwa sababu mwaka huu hautakuwa tu mwaka, bali utakuwa ni mwaka wa kibali kwetu, kwa sababu tumetambua kulitumia jina lako. Mwaka huu hautakuwa mwaka wa kung'ang'ana, kwa sababu tumejua kulitumia jina lako. Mwaka huu hautakuwa mwaka tena wa mateso, kwa sababu tumeambiwa access is your name. Bwana, kumiliki, kutawala, kuingia, kuchukua, Baba, itakuwa tu ni jina lako. Kwa hivyo Mungu mwenye uwezo, asante kwa sababu this year itakuwa ni ya baraka, itakuwa ni ya nguvu. Hatutainua mapepo, hatutataja mapepo, tutataja jina lako, tutataja.
Jina hili Jehova, makubwa yatatendeka. Kupitia jina hili Baba, miujiza itatendeka. Kupitia jina hili Baba, tutaona mambo makubwa. Kupitia jina hili Baba, tunatangaza makuu katika jina la Yesu. Asante maana wewe ni muweza. Thank you my Father and my God. Bwana uinuliwe, upewe sifa, utukuzwe. Asante Bwana wa mwenye rehema. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Baba, tunaombea kanisa hili, tunatangaza ni jina lako. Tunaombea watoto wako ambao wamelala, wengine wameamuka. Tunatangaza jina hili. Tunaombea Bwana wagonjwa, tunawatumia jina lako hapo mahali walipo, kwa hivyo vitanda vya hospitali, kwa hizo shida wako nazo, tunatuma jina lako hapo Baba, kwa jina lako au wagonjwa wapone. Kwa jina lako huyu ambaye ako katika hali mbaya apate kukombolewa, apate kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa kupitia kwa jina hili, hawa viwete, visiwi, vipofu, walio na kansa, haraji, walio wanaoumwa na tumbo, wanaoumwa na kifua, na Bwana wanaoumwa na miguu, tunatabiri kwa kupitia kwa jina lako wapate uponyaji, wapate uponyaji, wapate uponyaji, wapate uponyaji. Ambaye hana amani Baba, tunamtumia jina lako, tunamtumia jina lako, tunamtumia jina lako kupitia kwa jina hili ambayo linaitwa Jehova Shalom. Shalom maana yake ni amani yetu. Baba, apate amani kwa hiyo ndoa, kwa hiyo biashara, kwa hiyo kazi, apate amani kwa jina la Yesu. Baba, kuna wengine ambao maisha ni magumu, wanang'ang'ana, wanasumbuka, wanabahatisha kuishi. Baba, pia nao Jehova, kwa sababu jina lako inaitwa Jehova Nisi, maana yake Mungu mtwalizi wetu, watwalie Baba, ikiwa ni chakula, ni mavazi, ni karo, ni chochote wanachohitaji kupitia kwa jina hili, wakapokee kwa jina la Yesu, wakapokee kwa jina la Yesu, wakapokee kwa jina la Yesu. Baba, kwa sababu jina lako Bwana linaitwa Jehova Yahweh, Bwana wa mena, kuna maana yake Bwana, kupitia kwa hili jina wakapate nguvu, wapate afya. Kwa hiyo biashara tunatuma Bwana msaada. Kwa hiyo Bwana ambaye ako mahali maadui wamemvamia, tunatuma msaada wa kimbingu, tunatuma msaada wa kimbingu kwa huyo ambaye Jehova amefika mwisho, tunatuma Alfa na Omega, mwanzo na tena ni mwisho. Baba, kwa huyo mama, huyo mzee, huyo kijana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante maana utatenda. Naombea mahitaji ya watoto wako ambao wameituma katika madhabahu yako. Baba, usiwache hata moja, usipunguze hata moja. Baba, wengine wametuma kupitia kwa njia za simu. Mungu, jibu maombi yao. Bwana, jibu maombi yao. Wacha mwaka huu wakashuhudie ukuu wako, wakashuhudie wema wako, kwa kuwa ni mwaka wa kutenda mambo makuu, kama vile umetuambia kwa Danieli 11:32 ya kwamba wanaokujua watakuwa hodari na wenye nguvu na watafanya mambo makuu. Baba, tunaamini neno hilo, na Bwana, mwaka huu tunaenda kushuhudia makubwa, tunaenda kushuhudia ukitenda, ukifanya, tunaenda kushuhudia ukifanya hiyo kazi kubwa katika jina la Yesu. Makuu yapate kuonekana, miujiza ipate kutendeka, maajabu yapate kutendeka in the mighty name of Jesus. Baba Mungu, ni asante maana utatenda hayo makuu, utafanya hayo makuu, utatenda miujiza mikubwa katika jina la Yesu. Wacha uinuliwe Bwana, wacha uabudiwe Yesu, wacha utukuzwe Mfalme, upewe sifa na kuhimidiwa, kwa sababu ni wewe muweza, muweza wa waweza, Bwana mwenye nguvu, Bwana wa milele, Mfalme wa ajabu, Endo ya Yuda, wewe tu peke yako unatawala na utawale maisha ya watoto wako. Uinuliwe Bwana na upewe sifa, Mungu mwenye miujiza, Mungu mwenye baraka, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye neema, Mungu wa kibali, Mungu wa uwezo. Ni wewe Yesu peke yako, hakuna kama wewe.
Peke yako hakuna kwa kuabudiwa, peke yako hakuna wa kuinuliwa, peke yako hakuna wa kupewa sifa. Na mwisho wa siku utajulikana wewe ni Mungu, na mwisho wa siku utajulikana wewe ni Bwana, na mwisho wa siku utajulikana wewe ni Mungu. I remember ulimwambia Musa, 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 waambie wana wa Israeli wasimame tu na watauona wokovu wa Bwana. Waambie wasiogope, hata kama waliona mawimbi, hata kama waliona Farao, hata kama waliona bahari ya Shamu. Bwana ukawahakikishia, ukawaambia wawache wasiwasi wanapolitambua jina hili, wawache wasiwasi, maana maadui wanaowaona hawatawaona tena. Na Baba, kuna maadui tunaowaona katika maisha yetu, katika nyumba zetu, katika maisha huduma zetu, kuna maadui wanaoinuka, na unatuambia asubuhi ya leo ya kwamba waambie hao wana wa Israeli, waambie hao wanaolitaja jina langu ya kwamba Wamisri ambao wanawaona leo hawatawaona tena, maadui wanaowaona leo hawatawaona tena, hao wachawi wanaowaona leo hawatawaona tena, hiyo mapepo wanaoiona leo hawataiona tena, hiyo shida wanaoiona leo hawataiona tena. Baba, tunakuamini na asubuhi ya leo tunakushikilia ya kwamba Bwana wewe umetuambia tusiwe na wasiwasi, bora tuliite jina lako, bora tulitie jina lako, bora tuliabudu jina lako, ya kwamba hayo mapepo tunayoyaona Baba tutayaona tena, hizo shida tunazoziona hatutaziona tena Baba, hiyo changamoto ambazo tunazoziona hatutaziona tena. Mungu, tunakuamini. You are faithful God. You are faithful, my Father and my God. You are faithful, King of glory. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. I exalt you, Lord. I exalt you, Lord. I exalt you, Lord. Ninakupa sifa, ninakutukuza, ninatangaza makuu yako, wema wako, wema wako, wema wako, wema wako, wema wako, wema wako, wema wako Bwana, wema wako Yesu, wema wako Yesu. Asante Bwana wa milele, wewe tu peke yako Bwana. It's you, Lord. It's you, Jesus. It's you, my Lord. I humble myself before you, King of glory. I humble my mind before you, Jesus. I humble my body, my soul before you, Jesus. I humble my ministry before you, Lord. I humble myself before you, Jehovah Jireh. In my life is you, King of glory. In my ministry is you, King of glory. In my career is you, Jesus. In my business, my family, it's you, Jesus. I exalt you. I exalt your holy name, Lord. King of glory, there is none like you, Jehovah. You are worthy to be exalted. You are worthy to be magnified. You are worthy to be lifted, Lord. You are worthy to be lifted, Jehovah Shammah. Lema zekataya labakatola babo. Limbala baba zekete kandala lababoza. Lamba la baba zekete kalababo. Lo papa hao zekete kandala lababoze. Lima la katayanda lababoza. Rapo sakata lababo. Bwana, ulituambia tulipoanza tuombeje mwaka unapoanza. Baba, kuna mambo ambayo huwa yanakuja wakati wa kwanza na mwezi wa kwanza na masiku zile za kwanza yanapumbaza watu wako, ili kwamba wasiwe na akili ya kuelewa, baadaye unawafahamia pale mbele. Baba, tunajua mbinu za shetani na mwaka huu tumeshamtangulia. Tunajua mikakati anayoiweka mwaka unapoanza. Anakaa ni kama mwenye anatusubaisha, anatuletea shida na changamoto fulani ili kwamba tukasubae tukose kuelewa Baba, lakini tumetambua. Tunakushukuru Bwana, jambo ambalo linajirudia kila mara halitajirudia tena kwa maisha yetu, halitajirudia tena kwa maisha yetu.
Baba, kila roho ya udhaifu inayosababisha mambo yanajirudia, hiyo tunakataa na kuharibu na kufunga katika jina la Yesu. Tunaharibu kila mipango na mikakati ya shetani, tunaharibu kila kazi mbovu za mapepo na maroho. Baba, umetupa nguvu, umesema ya kwamba kupitia kwa jina lako Bwana tutafunga, tutakemea mapepo, tutaondoa, tutafunga, tutaombea wagonjwa watapona. Na Baba ukamwambia Petro, wewe Petro, juu yako nitaliweka kanisa na wala malango ya kuzimu hayatalibomoa. Bwana wa milele, tunashukuru kwa sababu umetupa uwezo na ukasema ya kwamba chochote tutakachokifunga hapa duniani hata kule mbinguni kitakuwa kimefungwa. Kwa hivyo tunafunga marango ya kimapepo, tunafunga marango ya magonjwa, tunafunga marango ya rahana, tunafunga marango ya wachawi wanaotufuatafuata, tunafunga marango mabovu ya shetani, tunafunga kila kazi na mikakati ya ibilisi, tunafunga na kuharibu kila mbinu na mikakati ya mapepo katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu na kuvunja kila kazi za shetani. Baba, umetuambia na chochote tutakachofungua kitakuwa kimefunguliwa hata mbinguni. Hawa wote wamefungwa tunawafungua. Hawa wote wameteswa na magonjwa tunawafungua. Hawa wote wamefungwa na shida mbalimbali tunawafungua. Hawa wote wamefungwa na maroho tunawafungua. Hawa wote wamefungwa na shetani tunawafungua katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako Bwana wewe ambao wameteswa tunawafungua. Tunatangaza wafunguliwe asubuhi ya leo. Tunatangaza wakombolewe asubuhi ya leo, wawekwe huru kwa jina la Yesu. Kila mipango ya shetani kinyume chao tunatangaza kwamba haitafanikiwa na kufaulu. Baba, tunafunga kila kazi za shetani, tunafunga kila mikakati yote ya mapepo na maroho, tunaharibu kila mbinu na kazi za shetani, tunatawanya maroho na mapepo, kila nguvu za giza hazina mamlaka juu ya watoto wako kwa jina la Yesu. Baba, tunakemea na kuharibu, tunakamata hiyo maroho inayoshikilia watu wako, tunakamata hiyo mapepo inayoshikilia watoto wako, tunakamata hizo nguvu zinazoshika watoto wako, maroho na ndoto chafu, maroho za kuzimu na mapepo, maroho za spiritual husband, spiritual wife, wanaokuja hata wanafanyiwa vituko usiku kwa usingizi na mapepo na maroho. Hizo kazi tunaharibu, hiyo mipango tunaivunja na tunakemea kwa jina la Yesu. Tunatangaza shetani hana mamlaka dhidi ya watoto wa Mungu. Shetani hana nguvu na uwezo kinyume cha watoto wa Mungu. Baba, tunatangaza uhuru watoto wako, uhuru wa watoto wako, uhuru wa watoto wako, uhuru wa watoto wako, uhuru wa watoto wako. Ninyi mapepo hamuna nafasi, hamuna nafasi, hamuna nafasi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nyumba ni Yesu, kwa hiyo biashara ni Yesu, kwa hiyo gari ni Yesu, kwa hiyo kazi ni Yesu, kwa hiyo mwili ni Yesu, kwa hiyo matatizo ni Yesu, kwa hiyo magonjwa ni Yesu, kwa hizo shida ni Yesu, kwa hiyo laana ni Yesu. Tunataja Yesu hapo, na Yesu akiingia mambo yanakuwa sawa. Amesema kwa Ufunuo 3:20, mtu akisikia sauti yangu anifungulie mlango, nitaingia ndani, nitakaa naye, nitakula naye, nitaishi naye. Baba, tunakufungulia milango ndani ya mioyo yetu, ndani ya nafsi zetu, ndani ya familia zetu, ndani ya watoto wetu, ndani ya huduma zetu, ndani ya biashara zetu, ndani ya kazi zetu. Tunafungua milango hiyo Bwana, ili ukaingie ukakae nasi. Tutakubali kukula na wewe, tutakula chakula zetu pamoja na wewe, tutakula pesa zetu pamoja na wewe, tutakula pamoja na wewe. Na Bwana, tunakubaliana kuishi pamoja na wewe. Baba, ni asante mfalme wa amani. Thank you my Father and my God. Unastahili Yesu, unastahili mwana wa Mungu, unastahili Bwana mwenye uwezo, unastahili mfalme wa falme. Hakuna kama wewe. There is none like you, Jesus. You are able, Lord. You are able, King of Kings, Lord of Lords, my Father and my God. Be exalted. Be exalted. Be exalted. Thank you, Jesus. Kwa hivyo Tulianza kwa wiki ya kwanza kusema kwamba tutaombaje mwaka ukianza, na tuliomba tukaombea yale mambo ambayo yanajirudia kila mara, kila wakati, zile vitu ambazo zinajirudia, ile shida, magonjwa, matatizo ambazo zinajirudia kila mara, tuliombea hizo. Na wiki ya pili tumekuwa tukiulizana kwamba ni nini maana ya maombi? What is the meaning of prayers? Na tumepata mambo kadhaa ya kwamba Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa na ufahamu mwingi na mafundisho mengi, ila hatujamuona mahali anaenda kwa chuo cha kibibilia, kwa sababu maisha yake yote yalikuwa ni ya maombi kila mara, wakati wote, akifanya muujiza kwa mlima, akiombea mtu apone kwa mlima, akiombea watu wapate chakula kwa mlima. Maisha yake yote alidwell kwa milima kwa kuomba, in presence of God. Kwa hivyo tukaona hiyo ndio siri kubwa na ametupatia. Halafu tukapata kwamba watu wengi wanaomba na hawajibiwi kwa sababu wanaomba vibaya. Tukasoma kitabu cha Roman 8:26 inasema kwamba na Roho naye anatusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba, lakini Roho hutusaidia kuomba kulingana na makusudi na mipangilio ya Mungu. So tulijifundisha mambo mengi na tukapata namba 2, kwa nini watu wanaomba na hawajibiwi? Tukapata ni kwa sababu wana udhaifu. Tukasema naye Roho hutusaidia katika udhaifu wetu. Kwa hivyo tukaomba kwamba Roho ni wa kutusaidia kwa udhaifu wa maombi. Na tukapata namba 3, watu wanaomba lakini hawajibiwi kwa sababu wanaomba vibaya. Na tukafundishana kuhusu kuomba. Tukapata kwamba watu wengine wanaomba wanaanza na mahitaji, wengine wanaanza na kutubu, wengine wanaanza nini, kulingana na vile mtu alifundishwa kutoka mahali ambapo alikuliwa, yani alikusiwa, mahali ambapo alifundishwa na wale walimfundisha waliopanda misingi yao. Kwa hivyo tukapata watu wana misingi tofauti tofauti ya nini ya maombi. Kuna wale wanaanza na kutubu, kuna wale wanaanza na tukapata kuanza na kutubu sio mbaya, lakini katika foundation zile za kukua. Lakini kiarali shetani anapokuangalia anaona haujui kitu ambacho unafanya. Tukapata wengine wanaanza na mahitaji yao na level yao ni hapo, na pia Mungu anaiunderstand, lakini anatuambia kwamba tusidwere tena katika mafundisho ya kitoto, tusikae tena watoto, bali tukue, tujue kitu ambacho tunastahili. Na maandiko mengine yanasema kwamba zamani zile za ujinga Mungu aliassume ni kama haoni. Hasa anawaagiza watu wote waelewe kitu ambacho wanafanya. Kwa hivyo tukapata kwamba maombi haya ya kuhitaji wakati wote unakuja tu ni mahitaji. Na tukaona katika siri ya kimungu Yesu Kristo huyu, wakati mmoja alipokuwa katika maombi, wanafunzi wake walimwambia, Bwana, tuonyeshe njia ya kuomba. Akawaambia, mnapoanza kuomba, wacha kwanza kutubu kwanza. Anza Baba yetu uliye juu mbinguni. Una recognize, unatambua the presence of your Father. Unatambua uwezo wa baba yako kwanza. Unampembeleza, unamlete karibu. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Yaani tukasema kwamba kwa sababu unaombea hapa duniani, make sure the kingdom of God iko karibu na wewe, imekuja, imeteremuka. Tukasema unaidownload, unaitoa mbinguni, unailete karibu na wewe. Sasa ukishailete karibu na wewe, unasema ufalme wako uje hapa duniani kama kule mbinguni, na mapenzi yako yatendeke hapa duniani na kama mbinguni. Kwa hivyo wakati ambapo umemuita Mungu ndio unamwambia sawa, acha mapenzi yako yatendeke. Unajua next ni mahitaji unaenda kumwambia, lakini unamwambia katika haya mahitaji mapenzi yako yatendeke hapa duniani kama mbinguni. Alafu ndio unamwambia utupe leo mkate wetu wa kila siku. Then unamalizia utusamee makosa yetu kama tunapowasamea waliotukosea. Usisahau na hiyo, na ya mwisho iko hapo mwisho kabisa inasema na usitutie katika majaribu, vishawishi.
So hiyo ndio mpangilio ambao Yesu Kristo alifundisha wanafunzi wake. Tukapata kwamba watu wengi wanaomba, lakini wanaomba number 1, hawajui kuomba, hawajui jinsi ya kuomba. Number 2, wana udhaifu katika maombi yao. Shetani anapoiangalia anaona unyonge unyonge katika mafundisho ya maombi yao. Number 3, tunaomba hatujibii kwa sababu tunaomba vibaya, hatuna mpangilio wa kuomba. Tuna pa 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 pa, mtu anaanzia kulingana na vile alivyofundishwa. So tukapata kwamba maombi sio msukumo. Maombi si kusukumwa na hari, si kusukumwa na vitu, si kusukumwa na mambo ndio uanze kuomba. Hapana. Na tukapata nyingine, maombi sio dini. It's not a cult. Sio dini. Mbali maombi ni your lifestyle. Dini yako isikwambie omba, sijui fanya nini. Ni vizuri kufuata saa zingine hiyo mpangilio wa dini, lakini ni vizuri kuwa na muda wako na Mungu wa maombi. Then number 3 tukapata kwamba maombi ni ujuzi. Maombi ni ujuzi. Prayers is experience. Maombi ni ujuzi. Lazima ujue vile unafanya 1 2 3 4. Na tukapata shetani ni muongo na ni mkora na yeye ana strategy. Kwa hivyo na wewe lazima uwe na strategy za kuomba. So hayo ndio tumefundisha wiki hiyo iliyopita, na ile ile nyingine ya chini tukajifundisha kuhusu tuombaje mwaka unapoanza. Na leo au wiki hii nimeintroduce somo lingine linalosema majibu ya maombi. Kwa hivyo unaona tunatoka hapa tunaingia hapa, tunajua kuomba, halafu tunapata majibu ya maombi. So wiki hii yote kuendelea nitafundisha kuhusu majibu ya maombi. Answers of your prayers. Majibu ya maombi. Na katika mafundisho haya point number 1, majibu ya maombi yako kwa sababu unaomba. Majibu ya maombi hayaji kwa sababu unaomba sana. Majibu ya maombi hayaji kwa sababu unaomba sana. Unaweza omba hata siku 40. Lakini hiyo sio kumaanisha kwamba majibu yatakuja hapo. Hapana. Tunapomuona Danieli, Danieli aliomba siku 21 kufunga na kuomba. Lakini Biblia inasema siku ile ya kwanza alipoomba maombi yake yalikuja, ila yalizuiliwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo kuna mapepo zingine zinazuia majibu ya maombi yetu ambao tuliomba. Watu wengine wengi waliombaga, lakini maombi yao yalizuiliwa mahali hayajawahi wafikia. Kwa hivyo Mungu atujibu kwa sababu tunaomba sana, ila kuomba sana kuna faida yake. Ila kuomba sana kuna faida yake. Anza hiyo inasema majibu ya maombi hayaji kwa sababu unaomba sana, unafunga sana. Unafaa kufunga sana, unafaa kuomba sana. Kuna faida yake wa kufunga, kuna faida yake ya kuomba. Lakini hiyo sio kuashiria kwamba Mungu atakujibu kwa sababu umeomba sana. Na pia Mungu ajibu kwa sababu unalia. Watu wengine wanafikiriaga lazima ulie ndio Mungu ajibu. Basi kama Mungu wetu anataka tulie ndiye atujibu, basi ninaweza sema kwamba maybe I don't think kwamba hiyo ni Mungu. Mungu ni kama baba yetu, sio ni kama ni baba yetu. Is our father. Na kama baba mtoto wako sio lazima alie ndio mpe kitu. Hiyo hiyo Biblia inasema kwamba Mungu si kama mwanadamu. Mungu ni kama tu baba wako. Kwamba hakuna baba mwenye mtoto wake atamuomba mkate ampe jiwe, na hakuna mtoto wake atamuomba samaki ampe nyoka. Kwa hivyo Mungu sio lazima ujitese, ujisumbue, ujihangaishe ndiye akujibu yale maombi unaotaka. Najua kuna watu wamezoea, dhana yao ni kwamba akija kwa Mungu lazima amwage machozi ndio Mungu ampatie. Hata mtoto wako kwa nyumba akiomba akilia ndio mpe, basi itabidi umpeleke mahali fulani umfundishe kwanza. Mtoto wako anaomba, ana ask, na tulisema maombi sio kuomba. Tulisema hiyo lugha maombi pia saa zingine inapelekwa kuombelea. Kuombelea. Tukasema maombi ni ku ask, ni kuuliza. Bwana, naomba unipe hii, naomba unipe hii. Unauliza. Na tukasema sio ku command, not commanding.
Hauwezi muamurisha Mungu akupatie. Na sio lazima uongane ndio Mungu akupe. Hapana. Mungu anakujibu na akujibu kwa sababu umeomba sana, akujibu kwa sababu unalia sana, lakini Mungu anakujibu kwa sababu yeye ni Mungu wako na ni baba yako. Kwa hivyo namba 2, Mungu akujibu kwa sababu unalia sana, bali Mungu ujibu kwa sababu wakati mtimilifu umefika. Yaani wakati ambapo unaomba, wakati unamuomba Mungu, kuna wakati wake wa kujibu. Wengine walipoanza walisema katika answer za Mungu kwa maombi kuna ndio, ngoja, hapana. Kuna zingine Mungu hawezi kukupatia. Anajua hii haijafika wakati wake wa kumpa, kwa hivyo huyu sitampea. Anajua kuna kitu akikupea kitakumaliza. Anajua kuna kitu akikupea kitakuondoa kwa uwepo wake. Kwa hivyo kuna kile ukiomba Mungu anaona yenyewe unakihitaji, lakini sio wakati wake. Kwa hivyo atakiondoa. So katika hizo ansa za Mungu ndio maana huyu akasema kwamba katika ansa za Mungu kuna ndio, kuna hapana, kuna ngoja. Kuna ile lazima ngoje, kuna ile ya hapo hapo na kuna ile hapana. Si kwamba amekataa hautapokea, lakini anajua is not, sio saa nzuri ya kupokea. Kwa hivyo anakuambia hii nayo weka kando kwanza, itafika wakati wake. So Mungu jibu katika wakati wake mtimilifu. Hebu tuone Wagalatia 4:4. Wagalatia 4:4 inasema hivi: hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awaombee au waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali tupate kupokea hali ya kuwa Mungu alituma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliye Aba, yaani Baba. Kwamba maandiko inasema hata utakapowadia utimilifu wake, Mungu alimtuma Yesu Kristo akazaliwa na mwanamke, kusudi lake kwamba atuombee sisi ambao tulikuwa hatuja qualify, tupate kuqualify kuitwa wana wa Mungu. So katika maombi sio lazima mtu aliye ndiye ajibiwe, hapana, lakini atajibiwa kwa wakati wake ulio mtimilifu. Kwa hivyo sijasema usilie, lakini pia kulia hakuleti suluhisho. Namba nyingine tunapitia pitia tu, lakini haya ni masomo ambayo tutakuwa tukisoma wiki mzima. Yesu alitabiriwa zamani sana kuhusu kuja kwake na Musa, Daudi, Isaya na manabii wengine wote, lakini hata wao hawakumuona. Alitabiriwa, watu walitabiri kuja kwa Yesu. Tabiriwa na Isaya, ikatabiriwa na Daudi, ikatabiriwa na Musa, lakini hata wao wenyewe hawakumuona Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna mambo mengine ambayo tunayaombea hata kama yanachukua muda, lakini hufika mahali ambapo kwa wakati mtimilifu utukia. Kwa hivyo walitabiri kuja kwa Yesu hata kama hawakumuona, lakini ilifanyika hivyo. Ukweli kabisa vile Wagalatia 4:4 imesema ya kwamba ilipofika wakati mtimilifu kwamba Yesu Kristo alizaliwa kwa njia ya mwanamke ili kuja kutuombea. So waliotabiri hawakumuona, lakini ilitendeka. Kwa hivyo wakati mwingine maombi mengine ambayo tunayoyaomba yana wakati wake mtimilifu na majira yake matimilifu ya kutenda kazi. Jambo lingine, utimilifu wa wakati sio miaka 10, bali yeyote ameokoka tayari yuko ndani ya utimilifu, yuko ndani ya wakati, lakini sio wakati mtimilifu. Mambo hayo ni fumbo, yamefichika.
Sikiliza hiyo sentence vizuri, kwamba wakati mtimilifu sio miaka 10, 20, miaka 15. Hapana. Number 1, utimilifu wa wakati, wakati mtu ameokoka, amempata Yesu Kristo, tayari ameingia kwa wakati. Tayari ameingia kwa wakati, ila sio wakati mtimilifu. Tayari ukishaokoka umeshaingia katika wakati wa kimungu, wakati wa kutimia, lakini sio wakati halisia wa utimilifu wa yale ambayo unahitaji, ila sasa umeingia kwa safari ya kupata yale ambayo umeahidiwa, yale ambayo yako kwa sababu yako. Kitabu cha Wakorintho wa pili 6 mstari wa 2, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, napitia tu kwa sababu tutakuwa tunarudia hili somo mpaka tumalize hii wiki. Tutaimalizia on Sunday kwa jina la Yesu. Kama vile hizo zingine tumekuwa tukisikimbisha, ikifika Sunday tunamaliza, tunaingia tena kwa level nyingine, but tukiwa katika hali ya maombi. Kumbuka tuko katika maombi yetu ya kufunga na kuomba kwa siku 21. Nafikiria leo inaweza kuwa ni kama siku ya 10 ama 11. Tuko katika hiyo maombi. Biblia inasema hivi, Wakorintho 6 wa pili 6 mstari wake ni wa 2. Kwa Swahili maandiko inasema hivi: kwa maana asema, wakati uliokubalika nasikia siku ya wokovu na nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ndio sasa. Tusiwe mwanzo, tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Nirudie mstari wa 2. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalisikia siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ndio sasa. Yaani wakati ambapo umempokea, umemkubali Bwana Yesu, wakati wako umeshatimilizwa, ama utimilifu wako umeshafika. Ila sio utimilifu halisia, lakini umeanza katika safari au barabara ya kuingia katika utimilifu. Say amen. Na hiyo mambo tukasema kwamba yako katika fumbo tu. Wakati mtimilifu ni lini? Hiyo ndio swali. Wakati mtimilifu ni lini? Ili iwe na utimilifu, ili utimilike, unahitajika mambo mawili. Ili utimilike unahitajika mambo mawili. Number 1, unahitaji Yesu, maana yeye ndiyo utimilifu wa mambo yote. Kama vile tumesoma hapo, ili utimilike unahitaji Yesu Kristo aingie ndani yako. Kwa hivyo taja Yesu kila mahali, kwa ofisi, kwa kazi, kwa biashara, kwa huduma, kwa gari, kwa safari, popote pale, maana uko katika safari ya utimilifu, na utimilifu ni Yesu Kristo. Kwa hivyo make sure unamtaja Yesu kila mahali, unamtaja hapo kila mahali, ili kwamba akapata kutimia na kutimilika na kutimika katika maisha yako. Revelation, Ufunuo 22 verse number 12. Ufunuo wa Yohana 22 mstari wake ni wa 12. Biblia inasema hivi, Ufunuo wa Yohana 22:12. Maandiko inasema, tazama naja upesi na ujira wangu pamoja nami, kumulipa kila mtu na kama kazi yake ilivyo. Mimi ndimi Alfa na Omega, yaani mwanzo na mwisho, mwanzo wa kwanza na wa mwisho.
Ili wasifue nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Yaani verse tu natoa hapa ni 12 kwamba tazama naja upesi na ujira wangu pamoja nami kumulipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ndimi Alfa na Omega, yaani mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Anasema hapa kila mtu atalipwa kulingana na kazi na matendo yake, kazi yake. Hapa haijasema matendo yake. Unajua watu wengine wanabadilisha Biblia. Imesema kulingana na kazi yake. Kwa hivyo tunaambiwa tutaje Yesu kila mahali, tuwe na bidii. Kama vile mwanasiasa anakimbia akitaja, for example, mwenye anafaa kampeni anakimbia akitaja, mwenye anakampenia anahakikisha amemake mpaka amejulikana. Na sisi ambao tumeokoka sasa tuwe na wakati wa kukampeni jina la Yesu, wa kukimbia vitongoji, vijijini, kila mahali, kwa gari, kwa biashara, kwa kila mahali, tukilitaja jina la Yesu na kufanya jina la Yesu kuwa popular, kuwa lijulikane kila mahali. Na nyingine ni 2 Corinthians 1 verse number 12. Wakorintho wa kwanza 1 mstari wake ni wa 20. Biblia inasema hivi, First Corinthians, Second Corinthians, samahani, 2, 1 verse number 20. Biblia inasema hivi: maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amina, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Basi yeye atufanyaye imara pamoja naye katika Kristo na ututia mafuta, anayetutia mafuta ni Mungu. Biblia inasema maana ahadi zake yeye ni ndio na amina. Akisha kuahidi kwamba atakubariki, atakutimizia kila ambacho umeomba. Kumbuka somo letu ni kwamba majibu ya maombi yetu. Nimesema kwamba number 1, majibu ya maombi yetu sio kwa sababu unaomba sana, sio kwa sababu unafunga sana, hapana. Lakini kuna wakati ambapo umeamuliwa. Kwa hivyo kuna kufunga na kuomba iliyo nzuri, na pia kujibiwa kwa maombi yetu sio kulia sana, hapana. Halafu nyingine tumekapata majibu ya maombi yetu ni utimilifu wa wakati na majira. So maandiko imesema kwamba ahadi za Mungu ni ndio na amina na zitatimia kwa wakati wake. Namba nyingine ni kujua siri za Mungu. Kumbuka point number 1 tumepata hapo ya kwamba wakati mtimilifu ni gani? Unahitaji Yesu Kristo ndio utimilifu wa mambo yote. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. So mtaje Yesu kwa ofisi, mtaje kwa kazi, mtaje kwa biashara, mtaje kila mahali na kuendelea, maana wakati mtimilifu utatimia tu. Na wanasema kwamba ndio yake, ukweli wake ni ndio na amina. Kwa hivyo akishasema lazima ataahidi. Namba 2, kujua siri ya Yesu Kristo. Hakikisha umejua siri ya Yesu Kristo. Make sure kwamba umefahamu na kuelewa siri yake Yesu Kristo na kutambua na kujua vile unafaa kufanya na kukaa naye. Kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 7 na wa 9. Maandiko inasema hivi, Waefeso 1 mstari wa 6 wa 6 mstari wa 6, wacha tuanze tu mstari wa 7 mpaka 9. Biblia inasema hivi: katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawasawa na wingu wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha Siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo. Namba 2, kujua utimilifu ama utimilifu wa wakati ni kuelewa siri ya Mungu. Ukishafahamu the secret of God, siri ya Mungu, utakuwa unajua wakati mtimilifu ni lipi. Hauwezi elewa kama haujaelewa siri za Mungu. Kwa hivyo you need usonge mbele, uende zaidi, uelewe siri za Mungu. Ukishaelewa siri za Mungu, hata wakati mtimilifu utaelewa ndani ya siri za Mungu. Number 3, elewa ni wapi pana majibu yako. Mfano, wapi nipate kazi? Wapi nifanye biashara? Wapi nikae? Wapi nifanye huduma? Wakati mtimilifu wa kimungu. Number 1, number 2 tumepata kwamba ni siri ya kimungu. Number 3 tumepata kwamba elewa, understand. Watu wengi wanaomba, lakini yale ambao wanaomba kumbe sio yale yanahitajika, sio vile ambavyo wanahitaji. Kwa hivyo wakati mtimilifu, number 1, understand ni wapi unaweza fanyia biashara, unaweza fanyia kazi, unaweza fanyia huduma, na ni watu gani ambao utakaa na wao. Ili kuelewa utimilifu, elewa kuna mahali ambapo unaweza enda kufanya biashara, lakini hapo utakaa miaka yote na ile wakati mtimilifu hautaweza kufika. Kuna mahali unaweza enda kufanya huduma na ukae sana, kwa sababu sio mahali panapohitajika kutimiliza makusudi ya Mungu ndani yako. Kuna mahali unaweza fanya kazi, lakini hapo mahali hamwezi ingiana kwa sababu sio mahali kirasmi ama haswa panapohitaji ili kwamba itimilize wakati wako. So understand ni wapi upo, understand hapa mahali upo ni mahali ninahitajika kukaa ama ni mahali pa kuwaste my time. Number 4, unahitaji kujua ni akina nani wa kukusaidia. Kwa hivyo unahitaji watu. Jambo lingine ni hili, ili wakati wako utimilike na maombi yako yajibiwe. Number 1, unahitaji kujua nikae na akina nani, ni nani ninaweza kaa naye ili atimilize wakati wangu. Because sio kila mtu ambaye umekusudiwa kukaa na yeye. Not everyone is your friend, not everyone is your partner. Kwa hivyo unahitaji kujua ni mtu mgani nikae naye. For example, wale ambao mnaenda kuoa, ili wakati wako utimie, kuna mtu ambaye mnaweza oana na yeye na maisha yako yaishie pale. Usiwahi onekana, usiwahi tajika, usiwahi sikika. Kwa hivyo ni vizuri kujua nitembee na nani, nikae na nani, nipee nani siri zangu, ni watu wagani ambao unahitajika kukaa nao. Number 2, hapa sasa unaelewa kwamba you must kukaa na watu. Unahitajika specific watu fulani watakao kusaidia katika huduma, watakao kusaidia katika biashara. Unajua kuna mtu anasema mimi sihitaji watu, mimi nahitaji Mungu peke yake. Basi unahitaji pia watu, maana huyu mtu ndiye atakufanya ufikie utimilifu wako. For example, destiny connector atakaye kuunganisha katika utimilifu wako. For example, destiny helper atakaye kusaidia kukufukisha kwa utimilifu wako. So you need people, you need somebody, but not every people, not every somebody. Sio kila mtu, lakini unahitaji watu specific, na unamwambia Mungu, hawa watu niko nao wanaweza nisaidia nifikie utimilifu wangu. Kitabu cha Yohana 5 mstari wa kwanza, for example, huyo mtu alikaa hapa amecheleweshwa miaka 38, 38 good years akiwa pale, ana mtu wa kumtia birikani. Wakati maji yanapotibuliwa, wale wako na watu wanaingia na wanapona wanaenda. Yeye alikaa muda mwingi sana. Ninaona maisha ya mtu ni kama alikuwa hata hataki watu. Kuna mahali ambapo unahitaji watu.
Kuna mahali ambapo unahitaji wasaidizi. Kuna mahali ambapo unahitaji mtu fulani akusaidie mahali fulani. Kwa hivyo jifunze pia kukaa na watu, jifunze kuishi na watu, maana you never know, huyu ambaye unayemtenga mbali, kumbe ndio mtu ambaye unahitaji ili akusongeze na kupeleka katika hatua zingine. Kwa hivyo you need people, unahitaji watu karibu na wewe, lakini kuna wengine wakikuja wanamaliza na kurarua maisha yako. Kwa hivyo hapa ni kumwomba Mungu, nipe watu wanaofaa katika biashara hii yangu, nipe watu wanaofaa katika kazi yangu, nipe watu wanaofaa katika huduma yangu. Huyu mtu alihitaji watu, angepata watu hangekaa huo muda wote, angepona kitambo. Hata Yesu alipoingia pale anamwambia unataka kuwa mzima? Anamwambia mimi sina watu, sina, nikijaribu kwenda mwingine ananitangulia, sina watu. Kwa hivyo you need people, you need somebody, you need somebody. Unahitaji mtu katika maisha yako ili ufikie katika utimilifu wako. Paulo alisunguka katika ule mji wa Athene, akisunguka maana hakuwa anajua hapo. Alisunguka sana, alitafuta sana, alienda sana na alipoteza muda mwingi. When you don't have people, wakati ambapo hauna watu wanaweza kukuadvise, wanaweza kukuongelesha, wanaweza kukuzungumzia, utafika, utapoteza wakati wako. Kumbe wakati wako ulitimilika kitambo, lakini hauelewi. Wakati wako ulitimilika kitambo, lakini haujui kwa sababu hauna watu wa kukuambia unahitaji kufanya. Hapa mahali unafanya biashara, hii biashara yako ya kuuza samaki, ukienda mahali fulani hii itafanyika vizuri. Kwa hivyo you need somebody, unahitaji mtu ili kwamba apate kukupeleka katika utimilifu wako. So Paul alisunguka katika ule mji mpaka alipopata mtu akamuonyesha mahali alikuwa anaenda. Alipopata mtu akamuonyesha mahali alipohitajika na ile nchi alihitaji kufika, lakini alisunguka sana huo mji sana mpaka alipopata mtu akampeleka Makedonia. Alipata watu wakampeleka Makedonia. Alikuwa anaenda lakini hajui njia ya kwenda Makedonia. So akasunguka kwa ule mji. Kuna mtu anaweza sunguka mahali pamoja kwa sababu tu hautaki kuuliza watu. You don't want to ask somebody. Ni mahali tu unapata hapo karibu, lakini unasunguka mbali because hautaki kuulizilia. Waswahili wanasema kuuliza sio ujinga. Number 5 ambayo ndio ya mwisho. Unahitaji ufunuo ili kujua, ili kufikia utimilifu wako. Unahitaji ufunuo. You need a revelation ili kufikia ufunuo. Na pia unaweza kuwa uko sawa, unafanya vitu sawa, lakini kama hauna watu wa kufikisha katika utimilifu wako, yani hauna ufunuo, basi utakaa pale without a revelation. Elewa majira haya yamefika wapi, huu muda nafaa kufanya nini, hii ni wakati gani, hii ni wakati, for example, hii ni wakati wa majenzi, ninafaa kufanya aje, nafaa kukaaje na hao watu. So unaweza kaa katika kalenda ya zamani, lakini elewa kwamba majira haya ni nini ninastahili kufanya, ni kitu gani kitendeke, ili usibaki nyuma, ili usikae nyuma na watu wengine wako pale mbele. Unahitaji, you need a revelation, unahitaji ufunuo. Watu wengi hawataki ufunuo, wanasema Biblia inatosha. Yaani kuna mtu ambaye anasema, Pastor, mimi Biblia ndio inanieleza, sihitaji ufunuo. Sikiliza nikwambie, sio kila kitu kimewekwa kwa Biblia. Ndio maana vitu vingine tunakufafanulia. Biblia imewekwa tu specific maneno fulani, kuanzia hapo mchungaji amewekwa ama yule kiongozi, mwalimu, nabii amewekwa kwa sababu ya kufafanua, kusongeza zaidi, kupanua zaidi, ili mtu apate kuelewa zaidi. Kwa hivyo wewe ambao unasema hutaki, itakuwa ngumu sana kufikia utimilifu wako, maana unataka kuridhika na ile yenye umepata. For example, basi kama hatuhitaji ufunuo wa Biblia, kwa nini? Kwa nini basi tu nini?
Ndani ya Biblia hakuna mahali inaosema uoe John. Hakuna. Hata John walikufa. Hakuna mahali inasema uoe John. Lakini unapewa ufunuo kuoa. Unapewa ufunuo kufanya vitu vingine. Nyingine, basi kama hatuhitaji ufunuo, hakuna mahali kwa Biblia inasema utoke Kisii uende ufanye kazi Nairobi, ama uende ufanye kazi ng'ambo, ama uende ufanye kazi mahali fulani. Hakuna. Ni ufunuo utakaoletwa. Na mtumishi wa Mungu anakuambia, mimi ninaona Mungu ananiambia ukienda Nairobi ufanye kazi pale utafanikiwa. Ukienda mahali fulani uanzishe biashara. Haina kwa Biblia. Unahitaji, you need a revelation. Unahitaji mtu wa kukufunulia. Akisha kukufunulia mambo itakuwa mazuri. Kumbuka hizo point. Point number 1 tukasema kwamba unahitaji Yesu maana yeye ndiyo utimilifu wa wakati. Number 2 tukasema unahitaji kujua siri ya Yesu Kristo. Number 3 tumesema elewa ni wapi pana majibu yako, not everywhere. Kwa hivyo, na ni watu wagani ambao wana majibu yako? Maana pia majibu yako yanabebwa na watu. Kwa hivyo unahitaji watu. Number 4 tukapata unahitaji kujua ni akina nani wa kukusaidia pia. Hii point number 3 na number 4 karibu zifanane. Number 3 nasema elewa ni wapi. For example unaweka biashara, for example unaweka kazi, for example unaweka huduma, for example unaweka kitu fulani, kampuni fulani, ni wapi ninaweza weka mahali fulani. Alafu ni point number 4 inasema elewa ni watu wagani ambao Mungu amekupatia wa kukufanya ufikie katika utimilifu. Without people pia Mungu anafanya kazi kupitia watu, na pia shetani pia anafanya kazi kupitia watu. Na ndio maana nimesema hauhitaji kila mtu. Unaomba Mungu, unamwambia Mungu nipe watu ambao wakunisongeza nifikie utimilifu wangu. Alafu namba ya mwisho hiyo tukapata kwamba unahitaji ufunuo. You need a revelation. Unahitaji ufunuo, mtu akufunulie, mtu akuongereshe, mtu akwambie mimi, mtu akuelezee. Maombi pia yanafunuaga. Kwa hivyo usiseme Biblia inatosha, sihitaji zaidi ya ufunuo. Hapana. Unahitaji ufunuo, mtu akufunulie, akwambie fanya hivi, fanya hivi, do this, do that. Na ukifanya hivyo mambo yote yanakuwa mazuri. So otherwise Mungu akubariki kwa sababu ya kuwa katika maombi yetu. Bwana wa mbinguni akubariki sana katika jina la Yesu. Asante kwa kuomba nami hapo ambapo ulipo kwa simu yako. Wale wote ambao mumekuwa hapa maombi ya asubuhi, thank you so much. Ukichukua hizo point, kumbuka hiyo ni mafundisho, nimeitaja yote, lakini nitakuwa nikifundisha moja moja mpaka wiki hii yote ishe. So unahitaji, you need somebody, you need nini? Unahitaji ufunuo, unahitaji mtu wa kufunulia ni nini majibu ya maombi yako. Kwa hivyo haya ndio nitayafundisha mpaka Sunday. So karibu sana katika jina la Yesu. Nashukuru kwa wale ambao tunaomba pamoja na wao. Nashukuru kwa wale ambao mnatuma sadaka zenu. Mungu awabariki. Mungu awatendee, Mungu awapiganie sana. Na hata asubuhi ya leo you can send something hapo juu, hapo juu, hapo juu, hapo kwa simu yako, hapo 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 juu. Unaona hapo kuna namba iko hapo. So you can send something. Unaweza tuma pia SMS, unahitaji tu kuombea ama kitu kingine, na itakuwa ni vizuri. Bwana awabariki sana, Bwana awapiganie. Asanteni sana kwa kila moja kwa kuwa katika maombi haya. Mungu wa mbinguni awabariki. Baba, ni katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya maombi tumeomba asubuhi ya leo, na hata kwa sababu ya neno ambalo tumelipokea. Utukufu na sifa zirudi kwako, heshima na adhama ikakurudie, maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu tutajua wiki hii majibu ya maombi yetu yatapatikana namna gani na ni siri gani tutakayotumia ili kupokea majibu. Bariki watoto wako wanaenda shughuli zao, kazi, huduma, biashara, safari, wengine wanaenda Bwana Jehova matanga, wengine wanaenda wapi, uwape safari njema. Tunafunika barabara zote kwa damu ya Yesu. Tunaombea Bwana mashule zetu, watoto wetu wanapoenda, Tunaombea walimu, tunaombea Jehova Jireh wanaoenda biashara, wanaoenda kazi, wanaoenda shughuli za hapa na pale. Familia zetu tunaziombea, watoto wetu, ndugu zetu, dada zetu, wazazi wetu, tunawaombea, tunawaweka mikononi mwako Bwana. Kwa wale ambao watakuwa hapa kwa maombi ya siku ya leo, naomba ukawatie nguvu, usimame na wao, wapiganie na waonekanie, neema na ya kiungu ipate kusimama pamoja na wao, na utukufu na sifa zirudi, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Asanteni sana kwa wale ambao mnaendelea kusimama pamoja nasi. Bwana awapiganie, awaonekanie. Thank you so much. Kumbuka msisahau kuombea crusade yetu ambayo itakuwa mwezi wa pili. Tunawakaribisha na you can support na Mungu atakubariki. Shalom, shalom, shalom. Thank you so much.